Sasa Mheshimiwa Hakimu pamoja na Mheshimiwa Mwana Maisha Freshi, tuanze hii leo kwenye mahakama yetu ya magazeti ama meza kurasa na gazeti la Nipashe. Gazeti ya Nipashe, moja ya habari kubwa ambayo imepewa uzito wa hali ya juu ni milima miwili ya poromoka, ni ya mikoa miwili, nyumba, shule, barabara zafunikwa na tope, watu 36,000 wahitaji msaada Rufiji. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa pili gazeti ya Nipashe ikisema, ikionyesha pia hapa kuna habari picha ikionyesha moja ya nyumba za wakazi wa kata ya Itezi jijini Mbeya ikiwa imezingirwa na tope baada ya milima Kawetere kumeguka na kusababisha maporomoko ya tope lililofunika zaidi ya nyumba 20 na shule jana usiku. Picha imepigwa na Nebati Msokwa. Sasa habari hii imeandikwa karibia na magazeti yote na ni habari kidogo ambayo tutahadharisha kidogo kama mvua za El Nino bado zipo.
Yeah. Bado zipo, bado zipo.
Habari hii pia imeandikwa na gazeti la Mwananchi ikisema hivyo hivyo maporomoko ya tope Mbeya ya bomoa nyumba zaidi ya nyumba 20, shule, mifugo na mashamba vimeharibiwa na tope zito lililosababishwa na mvua zinazoendelea kunyesha.